Nafasi hiyo anayo kwa sababu mpaka kocha amekuamini amekusajili, maana yake anaamini una kitu kwenye mfumo wake unaweza ukafaa, na kwa sababu pia ni wachezaji ambao hawatoki Uingereza baadhi yao, si ndio? Maana yake tuna imani kubwa sana kwamba hawa wanataka watuoneshe kwamba tulikotoka pia na hapa vinaweza vikawa vinafanana tu, competition inaweza ikawa kwa maana yake lazima wacheze kwa nguvu sana, kwa kasi na kutuonesha sisi kwamba inawezekana ukawa hauchezi Uingereza, maybe unacheza Ligi 1 au wapi, lakini wewe kama ni mnoma ni mnoma tu.
Kuna mambo mawili ya mwisho nataka unijibie bana. Watu wana hofu sana na eneo la ulinzi la klabu ya Liverpool. Watu wanasema anavuja Van Dijk, anavuja Konate, yule Gomez ambaye ni mbadala hana kipi cha kuofa.
Sahihi kabisa. Hana kitu. Hilo ni sawa na kusema Simba umemkamata umemfungia zoo alafu awe paka. Haiwezekani, atabaki kuwa tu Simba vile vile. Ni kweli Van Dijk sio yule wa misimu ya nyuma kiukweli, sio, lakini haimaanishi kwamba yeye sio Simba. Yaani bado ni beki. Yaani unapotaja mabeki bora bado na yeye unamweka hata kama ni anavuja kiasi gani. Lakini huwezi ukasema kwa sababu italipitisha anavujisha na nini, bado itaendelea kuwa na ukuta mzuri vile vile. Na kuhusu magoli pia ni kitu cha kawaida. Unaweza kuwa na beki ukuta mzuri sana lakini bado ukafanya nini? Kwa sababu ndio mpira ni mchezo wa makosa. Kosea tukuadhibu.